Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni vita kali sana. Ni vita ambayo mwisho wake hautabiriki. Ni vita ambayo treni inayobeba vita hiyo imeshaanza safari. Imeondoka kwenye kituo chake cha mwanzo, japokuwa haijafika kituo cha mwisho. Ikifika kituo cha mwisho ndo itakuwa balaa zaidi. Ni vita kati ya Urusi na nchi moja inayoitwa Marekani, ikiongoza shirika kubwa la kijeshi linaloitwa NATO. Hali imekuwa tete. Safari hii NATO wamedhihirisha wazi wazi kwamba wanaitafuta Urusi kwa udi na uvumba. Wanaitafuta Urusi kwa hali na mali. Wanaitafuta Urusi kwa makombora, vifaru, magari na bunduki za rashasha. Hivi unadhani kitendo cha nchi za Magharibi kuiambia Ukraine kwamba sasa inaruhusiwa kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi ni kitendo cha kawaida? Hivi kwa mtazamo wako wewe unadhani NATO wameona udhaifu gani kwa Urusi? Wameona udhaifu gani kwa Putin? Wengi wanaenda mbali. Wengi watawazia jambo moja tu. Watasema kwamba kinachotafutwa ni Urusi ishambulie nchi yeyote yule mwanachama wa NATO, ili nchi zote za NATO zinazounda jumuiya hiyo ya kijeshi ziamke na kuishambulia Urusi na kuipoteza. Wengi ndivyo wanavyowaza. Lakini kuna mawazo tofauti. Hakuna nchi ya NATO yenye akili timamu inayoweza kuamka na kwenda kushambulia Urusi. Ndio maana wanaishambulia Urusi kupitia kwa wakala wao anayeitwa Ukraini. Hatuongei mambo haya kwa ushabiki. Hakuna nchi duniani ambayo haiwezi kushambuliwa, sio Marekani na wala sio Urusi. Nchi zote zinaweza kushambuliwa, lakini kinachoweka mipaka ni silaha za maangamizi. Silaha za maangamizi za nyuklia ambazo zinamilikiwa na nchi chache duniani. Silaha za maangamizi za nyuklia ambazo nchi yenye silaha nyingi za namna hiyo inaitwa Urusi. Silaha za maangamizi hizo za nyuklia, nchi namba 2 yenye silaha nyingi duniani inaitwa Marekani. Ni katika nyakati ambazo Urusi imeweka vikosi vyake tayari. Makombora ya Urusi, makombora yanayobeba vichwa vya nyuklia yameshawekwa tayari, na muda wote masaa 24 makombora hayo yameangalia nchi nne kama sio tano. Yameangalia nchi moja inaitwa Marekani, yameangalia nchi moja inaitwa Uingereza, yameiangalia nchi inaitwa Ufaransa pamoja na nchi nyingine inaitwa Ujerumani. Yaani Rais wa Urusi Vladimir Putin na briefcase yake ile ya kufyatua silaha za nyuklia akibonyeza, ni kwamba hizo nchi lazima zinapigwa tu. Na Marekani na silaha zake imeiangalia Urusi masaa 24 kuanzia Kaliningrad, kisiwa kilichochukuliwa na Urusi toka mikononi mwa Ujerumani kwenye vita ya pili ya dunia, mpaka Moscow, mpaka St. Petersburg. Marekani imeizunguka Urusi kila sehemu. Ukiangalia kwenye ramani, wananchi wa Urusi wanaangalia jinsi walivyozungukwa na nchi wanachama wa NATO.
Kaliningrad imezungukwa na nchi wanachama wa NATO. Urusi, ukiondoa nchi inaitwa Belarus, majirani wengi sana wa Urusi ni nchi wanachama wa NATO au wana ushirikiano wa moja kwa moja na NATO. Je, hilo ndo linaifanya NATO iwe na kiburi? Ijione kwamba sasa inaweza ikaifanya lolote Urusi? Au je, wamepata jinsi ya kuzuia makombora ya Urusi yasipige katika nchi zao? Au wamepata namna ya kuzuia silaha za maangamizi za Urusi zisifike Ufaransa, zisifike Ujerumani? Au wamepata namna ya kuzuia silaha hizo zisiende mpaka Washington? Wanafikirisha sana. Uchokozi wanaouonesha watu wa Magharibi. Mpaka sasa hivi hakuna jambo lililotokea kwa sababu tu ya uvumilivu wa Urusi. Na mpaka hatua tuliyofikia, nchi pekee ya kuzuia vita kati ya NATO na Urusi ni Urusi yenyewe. Aidha iamue kujifanya mjinga, ifunike kombe mwanaharamu apite, jambo ambalo naona ni gumu sana. Ni gumu kwa sababu Urusi itataka kulinda maslahi yake pia, jambo ambalo wengi hawaliangalii ni Urusi atasimama na watu gani. Wachokozi hawa wanaofanya uchokozi huu hawajui kwamba Urusi anashirikiana na China. Jambo liko wazi, wanajua vizuri. Wanajua vyema kwamba Urusi anashirikiana na Korea Kaskazini. Wanajua vyema kwamba Urusi anashirikiana na Irani. Hapa nimetaja zile nchi mashuhuri tu. Wanajua vyema kwamba India inatafutana na Urusi na China. Si kwamba hawajui. Hapo hatujaangalia nchi ndogo ndogo. Sisemi kwamba kwenye ile vita kati ya Urusi na Ukraini kwamba wale wanajeshi wote walioko vitani ni wanajeshi wa Urusi. Hapana. Kuna wanajeshi wasiojulikana wanaipiga NATO kule Ukraine. Na waita wasiojulikana kwa sababu hawajawekwa wazi mpaka vifo vitokee. Ndio utajua kumbe mwanajeshi kutoka India alikuwa Ukraine. Ndio utasikia kwamba kumbe mtu kutoka Tanzania, kutoka Kenya au Malawi alikuwa nchini Ukraine akipigana. Je, unadhani kuna watu wangapi wa namna hiyo? Nchi nyingi zinajua kwamba kuanguka kwa Urusi ndio mwanzo wa kuanguka kwao. Hilo liko wazi. China analijua vizuri sana hilo, kwamba kama Urusi akiangushwa basi na China ataangushwa. Je, China atakubali kweli Urusi aangushwe? China inashika nafasi ya tatu duniani kwa nguvu za kijeshi. Urusi namba 1. Achana na Korea na Irani, kuna Muindia namba 5, namba 4. Hawa watu wote wakiungana, kitakachotokea ni dhahama duniani. Mimi na wewe ndio hatujui nusura yetu itakuwaje, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tutabaki tunataabika kwa sababu tu ya tamaa za watu wachache duniani. Bwana Mizozo, nakaa nafikiria kinachoendelea. Bwana Mizozo nasema treni ya vita kati ya Urusi na NATO imeshaanza safari. Hebu tusubiri kama itatia nanga kwenye kituo chake cha mwisho.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.